Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta lingine, anazungumzia taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba bado kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara bingwa hajaweza kupatikana, ikiwa Simba anashika nafasi ya pili akiwa na alama 52, Yanga akiwa kileleni na alama zake 62, tofauti ya alama 13 ambazo wanapishana magwiji hawa. Ukiweza kushuhudia kwenye safari ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa mnyama Simba ni kama vile tayari wameshaweza kukata tamaa kutokana na pointi ambazo wanaachwa na mpinzani wake Yanga. Yanga anahitaji alama 3 tu kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo kama watapaswa kuweza kuendelea kuwa na nia ya kuchukua kombe hili, basi Simba anapaswa kuweza kumwombea Yanga aweze kupoteza michezo yake yote iliyobaki ili Simba aweze kushinda iliyobaki na kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Simba msimu huu haijaweza kufanya vizuri kwenye upande wa ligi kuu na kwenye makombe ya kimataifa ambao amekuwa akishiriki. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho pia ambako waliweza kutolewa hatua ya robo fainali, huku sababu kubwa ikiwa kwamba ni wafungaji ambao ndo wameweza kuiponza klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kuelekea dirisha kubwa la usajili, unaambiwa tayari maamuzi yashaweza kufanyika, unasubiriwa wakati tu kuweza kutenda kile ambacho kimeweza kuainishwa kwenye makaratasi ya viongozi wa klabu ya Simba ni kuhusiana na usajili mpya. Sasa unafahamu kwamba kumekuwepo na striker Tanzania ambaye amekuwa anakuja kwa kasi kweli kweli. Hapa nazungumzia si mwingine ni George Mpole kutoka Geita Gold, moja kati ya wafungaji hatari na tishio wa kikosi hicho cha Geita Gold, huku akiongoza katika ushambuliaji, yani maana ya kwamba akiwa ndiye akiwinda kile kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na mabao yake 14 akifukuzana kati yake yeye dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Sasa unaambiwa taarifa za kuaminika za ndani kabisa ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa kwamba wao tayari wameshaweza kumalizana na George Mpole na kwamba ni kitu ambacho kinasubiria kwamba ni dirisha kubwa la usajili liweze kufunguliwa ili waweze kuingiza ingizo jipya George Mpole. Unaambiwa George Mpole anakuja kuchukua nafasi ya mtu si mwingine bali ni Meddie Kagere ambao anaonekana kama umri umezidi kwenda na kile ambacho Simba wanachokihitaji ni kuweza kupata matokeo, lakini kama vile mambo yamekuwa ni magumu safari hii kuna safu ya ushambuliaji. Katika miongoni mwa majina ambayo unaambiwa wachezaji ambao wanaelekea kutemwa msimu huu, basi jina la MK14 Meddie Kagere miongoni mwa striker ambao waliwahi kuwa wafungaji bora mara mbili mfululizo ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unaambiwa mnyama Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili la kwenda kutema takriban kama nyota zaidi ya 12 kwenye kikosi chake. Hivyo miongoni mwa majina ya aliyomo ni jina la MK14 Meddie Kagere akiweza kumpisha George Mpole kutoka Geita Gold ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi hicho, huku akiwa ni mchezaji ambaye sio wa Kutizamwa sana kwa sababu ya namna ambavyo timu yake iliko na ni timu ngeni ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini amezidi kuonesha ubora wake yeye peke yake pasipokuwa na watu kumtengenezea nafasi nyingi na nzuri za magoli kama ilivyo kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo ana imani kama George Mpole ameweza kuwa hivi na Geita Gold, je, anapopata watu makini kama kina Pape Ousmane Sakho, Peter Banda na kina Sadio Kanouté na wengine kibao, basi wana imani kwamba ataweza kuwapatia kile ambacho wanachokihitaji. Kwa hiyo George Mpole anachukua nafasi ya MK14 chini ya Simba. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Je, wewe umeonaje maamuzi haya ya wekundu wa Msimbazi?